Haijawahi kuwa sawa tena tangu KAJALA na Harmonize wameachana, lakini birthday ya mjukuu wa KAJALA ambaye ni mtoto wa Paula anaitwa Amara pamoja na Marioo, ni kama ilileta matumaini kwa wale ambao wanapenda kapo ya Harmonize na KAJALA kwa pamoja, kutokana na the way wawili hawa walivyokuwa wakishirikiana kwenye shughuli hiyo hapo. Kwanza ni KAJALA kumwalika Harmonize kwenye sherehe hiyo hapo, lakini pia the way walivyokuwa na collaborate, kucheza pamoja, kuongea vitu vingi, zikaanza tetesi kwamba wawili hao washarudiana na wapo kwenye mahusiano ya siri, na zikatoka story kwamba KAJALA yuko kwa Harmonize, lakini kwa sasa hataki tena ile zile drama za mitandaoni kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Lakini tangia hapo hakujai kuonekana hata kwa bahati mbaya, hata kwa picha mapaparazi KAJALA na Harmonize wakiwa pamoja. So bado kumekuwa na mashaka kwamba wawili hao huenda waliachana moja kwa moja na wameamua tu kubaki kama marafiki, kwa sababu si Harmonize wala KAJALA ambaye hamewahi kushare chochote kile, lakini si pia mapaparazi ambao wamewahi kupata lolote lile kutoka kwa wawili hao. So bado kumekuwa na kizungumkuti, lakini siku kama mbili tatu nne zilizopita kulivuja video clip ya binti akiwa anajirekodi video akiwa chumbani kwa Harmonize, huku Harmonize akiwa hoi bin Taban amelala. Sasa mijadala ikawa mingi, binti huyu ni nani? Umeona, na hajulikani kiukweli. Lakini leo kupitia Insta story yake Harmonize amemposti binti huyo wakiwa pamoja ndani ya gari wanaimba wimbo Harmonize mpya unaitwa Lala. Tunaelewa kwamba video imetoka na bonge moja la kichupa. Sasa akamtagi kabisa. So hapo tumejua kwamba yule binti ambaye alikuwa akijirekodi na Watanzania wamjui ndio huyu ambaye Harmonize amemtagi kwenye Insta story yake. So inaashiria the way walivyo, hakuna hata aliye confirm kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano, lakini kwa kuunga matukio kujirekodi chumbani kwa Harmonize, Harmonize akiwa amelala, lakini leo kufanya challenge ya wimbo wao wa Lala inaonyesha wazi kwamba wawili hawa wapo kwenye mahusiano, tukiangalia ile kiutu uzima. So let's wait and see. Kwa wale ambao ni wapenzi wa kapo ya Harmonize na KAJALA, design kama jahazi lilishazama na inabidi tu tukubaliane na matokeo kwamba bana, KAJALA na Harmonize hawapo tena. Let's wait and see nini ambacho kitaendelea kwenye hizi drama za mahusiano ya Harmonize. Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Mimi naitwa Sajid Travis bana. Usiache kusubscribe channel hii hapa ambayo ni mpya kabisa. Ni mbadala wa channel ile ambayo nilikuwa nayo mwanzo ambayo ilikuwa na zaidi ya subscribers 4,000, lakini kuna mushkili ikatokea, channel ikafungwa. So endelea kusupport kwa kusubscribe na kuendelea kufuatilia taarifa zote hapa hapa SajoMedia. Mimi ni Sajid Travis, ciao.